Ya Nairobi Mai Mahiu wanaendelea kukadiria hasara mamilioni ya pesa baada ya kisa cha kondoo 40 kugongwa na gari lililokuwa linaendeshwa kwa kasi mno. Kisa ambacho kilifanya afisa mmoja kupoteza mkono wakati wa makabiliano ya kutuliza vurugu hizo miongoni mwa wananchi. Kisa hiki kilileta msongamano wa magari ambapo baadhi ya wasimamizi wa serikali kuingilia kati na kuhakikisha kuwa upanuzi wa barabara hiyo umeanzishwa ili kuzuia visa kama hivyo. Kampuni nyingi za magari zimepata hasara na wasafiri kuchelewa katika shughuli zao.
Hii kutoka Mai Mahiu kwenda mpaka Hispania, kwenda Kisii, kwenda Kisumu, hakuna njia yote iko underpass. Tungeuliza serikali, ndio hii mambo kama hii isiwahi tokea. Suswa, kutoka Suswa tunajua kwote pahali tunapita ni pahali kuna wanyama, kuna mifugo. Sasa ile kitu tungeuliza serikali ijaribu mashimo, mahadaki ambapo ng'ombe zitakuwa zikipitia juu. Sasa ukiangalia kutoka Mai Mahiu kwenda Suswa, kwenda Narok, kwenda Kisumu, kwenda Isibania ya Migori, huko huwezi pata underpass. Na ukiangalia kutoka Limuru kwenda Nairobi kuna underpass mingi sana ambapo mang'ombe zinapita, magari zinapita. Upande ya Narok kuna mifugo mingi sana. Ndio kusiwahi kutokea kitu kama hiyo, serikali iweze kuchimba hizo mashimo, mahadaki hizo za ng'ombe kupitia, mbuzi zikipitia, ndio tusione kitu kama hiyo. Tunafikiria hawa watu wetu walipoteza pesa mingi sana. Juu hata ukipoteza mbuzi moja ni hasara, ukipoteza askari moja ni hasara, ukipoteza mwananchi yoyote, aidha ni mtoto ama nini, ni hasara. Hatungependa kitu kama hiyo itokee. Tungeuliza chochote ikitokea kama hiyo, serikali ama wenye wanahusika wanaenda haraka na wanasuluhisha hiyo mambo, wanaweza kuongea, lakini vita haisaidii.
Tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko.